Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop mbili kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
Makala ya kwanza iliyotengenezwa na Watanzania kuelezea moja ya historia muhimu kwa taifa hili kuhusu maisha ya aliyekuwa kiongozi mashuhuri wa kabila la Wahehe Mkwawa imeonyeshwa kwa mara ya kwanza. Makala hiyo imeonyeshwa jana usiku katika ukumbi maarufu wa New World Cinema jijini Dar es Salaam, ambapo E-News ilipata fursa ya kuongea na director filamu hii Seko Tingitana.
Okay, well, I got the idea of Mkwawa, I think, since I was in school. I was always really taken by his story. Even in school, his story stood out amongst all the different stories that you would hear. So it's always been in my mind that I was going to do something like this.
Mheshimiwa January Makamba ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa tukio hili kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete pia aliongea na E-News kuhusu makala ya Mkwawa.
Kwanza nataka niwapongeze Seko na timu kwa kazi nzuri walioifanya, kwa sababu walichofanya kwa kutengeneza hii filamu, wametoa elimu kwa umma kuhusu historia ya Tanzania, kuhusu mapambano ambayo wazee wetu na vizazi vya nyuma waliyafanya ili kutupatia sisi uhuru wetu na utu wa Mtanzania.
So nikampeleka Decimal.
Kampuni maarufu ya kompyuta duniani inasemekana kuchagua kundi la muziki la P-Unit kama wawakilishi ama uso wa bidhaa zao ndani ya Kenya. Uidhinishaji wa mpango huu utakuwa ni leo ambapo mkataba huu utasainiwa katika ofisi za kampuni hii maarufu zilizopo Upper Hill, na inasemekana kuwa utakuwa ni mkataba wa mamilioni ya shilingi kwa mujibu wa vyanzo vya habari. Kama P-Unit wataingia katika mpango huu, hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa kampuni kubwa ya masuala ya teknolojia, mawasiliano na taarifa kuwatumia watu mashuhuri kama mabalozi wa bidhaa hasa katika nchi ya Kenya.
Niko mdogo mdogo tu kwenye gari.
Craig Pruz, mtayarishaji wa kimataifa wa muziki na filamu, ametoa ushauri na mwongozo wa bure kwa wasanii wa muziki wa Uganda ili kusaidia kukuza muziki wao. Kati ya mambo aliyoshauri Pruz ni pamoja na kutengeneza video za muziki kwa kulilenga soko la kimataifa la kazi hizo. Pruz mwenye vipaji mbalimbali ikiwemo utunzi muziki pamoja na utayarishaji wa rekodi za muziki ambazo nyingi zimeshawahi kukamata chati mbalimbali za platinum, amekuwa akiishi huko Uingereza tangu mwaka 1973. Rapa mahiri kutoka Florida, Marekani, Plies amesimamishwa kizimbani akikabiliwa na shtaka la tukio la kufyatuliwa risasi katika ukumbi mmoja wa starehe ambapo rapa huyo alikuwa akifanya onyesho mwaka wa 2006. Tukio hili la mwaka 2006 ambalo lilifanyika katika show ya Plies huko Gainesville, Florida na kusababisha kuumia kwa watu watano waliokuwa wamehudhuria tukio hili, na imefahamika kuwa kaka wa rapa huyu naye anahusika pia katika tukio hili. Sasa ikiwa tayari miaka 5 imepita, Plies anapandishwa kizimbani kujibu tuhuma ambapo rapa huyu amekana kuhusika na ufyatuaji wa risasi hizo.
Wakati wanatenganisha mavi ya panya kwenye unga, nyinyi chocheeni kuni zilizoloa maji yapate moto, ugali usongwe. Wakiwauliza tu waambieni hapa kwetu ni utani, tunataniana, tuna makabila 120. Naitwa Mrisho Mpoto, naangalia E-News. Burudani ni sehemu yangu ya maisha.
Mtazamaji wa EATV, ni Alhamisi ya wiki bomba kabisa ambapo tunabakiza siku 16 kufikia mwisho wa mwaka 2011. Asante kwa kuendelea kutazama E-News ambayo inakusababishia habari motomoto za burudani kila siku ya wiki na kukupendezeshea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Asante kwa picha bomba za Hala 5. Endelea kututumia picha ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano, ishara Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Shukran kwa Tigo, umekuwa nami Margaret Richard. Endelea kutazama EATV.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.